Chokolaa, lakini bado unaileta mpaka hapa nyumbani. Nisikilize sasa. Kwa taarifa yako, hapa tunahama. Tunahama na sitaki uwe na mashoga ajabu ajabu. Tunahama hapa kwa sababu zao. Afu pili, nataka unipeleke kwenu kwa wazazi wako, kwa sababu mimi nahitaji nikutolee barua kabisa. Maana kukaa hivi kiolela olela sio vizuri. Ambapo inafikia stage sasa hivi mpaka unanidharau kwa sababu sijakuoa. Umesikia?
Kwani mwanaume unaongea nini wewe?
Wewe mimi niongee nini? Mimi nakuangalia siku hizi tabia zako unajua mimi sikuelewi.
Muda bado.
Muda bado eh? Sasa nisikilize. Hawa mashoga zako nahisi ndio nakuchanganya na kuharibu wewe kichwa. Sitaki uwe na mashoga wa ajabu ajabu. Kwanza mtu uendani nao wapo wapo. Yaani kama yule alokaa huko hata eleweki. Nisikilize wewe. Hapa kama si kesho, kesho kutwa kwa wazazi wako.
Umemaliza? Au bado tuendelee? Maana ninavyoongea sikuelewi. Sikiza nikwambie. Ukitaka kuniita kuongea jambo la maana. Ushaelewa? Sitaki upuuzi wako kuniambia kuhusu kama huo.
Kwa hiyo mimi ninavyokuambia hapa ni vitu vya kipuuzi eh? Sasa huyu mwanamke huyu. Yaani nikwambiaje? Hawa wapuuzi wako ndio siwataki hapa, wasikanyage. Kuanzia leo hii na tunahama na sitaki uwe na ushoga nao na kwenu tunaenda. Na wapuuzi wenzako mimi sitaki kuwaona. Na tena mambo ajabu ajabu hapa. Tutaonyeshana ukenge sasa hivi. Niletee upuuzi.
Umeona kufee.
Huyo ndo kupee bwana.
Na shida yote.
Hata sikia shoga yangu. Kama unavyotujua. Ukiona tumeenda sehemu ujue tuna sababu zetu. Hatuendagi bure. Hatuhitaji mkopo wa maneno. Tunataka tukienda sehemu tutoe maneno yetu keshi keshi. Tangu kupee. Ndoa imepamba moto. Shadi anaolewa.
Shadi yupi huyu jamani mashoga zangu?
Kwa na maana Shadi umjui?
Shadi au mimi namjua mie?
Huyo kingongingo huyo anaenda kuolewa mama.
Yaani Shadi huyu watu kikao wanamsema. Shadi olewa, Shadi olewa tena anaolewa.
Sema haolewi sasa anaolewa.
Kwanza kuna vijana. Wewe sikiliza, kama una kielfu saba chako iko kielfu saba chako kipeleke kule, au kama unaona mbali tugete sisi tunaenda kukuchukulia.
Sasa hapa ndugu yangu kinachotakiwa inatakiwa hapa tuvae vijola sana, umeelewa? Alafu tukapasua ile mipasio yetu kama kawaida.
Wacha.
Hapo kwenye kiuno.
Sikilizeni, hilo dela langu nitavyolifanya. Jaribu haribu kumgongoni mgongo siwani.
Kama nakuona shida yangu.
Habari za kuvaa mjola vile vile unaofundika kama vile mgunia mimi sasa.
Staili mpya ndugu yangu.
Yaani ndio mtaiona siku hiyo. Kweli nitavyolifanya hilo dela.
Bwana wewe utakavyoshona na sisi tunashona hivyo. Alafu umepasua
Mtayaweza, mtayaweza.
Pasua paja hiyo inaitwa pasua paja.
Mama mpasue.
Wewe utayaweza.
Shoga yangu mtasiweze.
Warere. Ndio hivyo.
Wewe Kupe, mimi naondoka.
Unaenda wapi mwanangu?
Sasa maswali gani ya kuniuliza?
Nakuuliza kama mume wangu na unaenda wapi sasa hivi?
Shemeji na wewe, suje tukae hapa wote jamani tupige story.
Eti shemeji tupige story basi, eh? Jamani, hata usipende shemeji zako. Mume wako mkatili huyo.
Yaani nakwambia hivyo vikauzo vyake anavyotutilia sisi tunakoma.
Anamtilia nani?
Hata tukomi. Kila siku tunakuja hapa tukauki. Au unasemaje shoga yangu na yeye haututaki nini?
Wacha. Wala mimi sina shida. Mje mnalala mfanye nini nyinyi kujeni. Hapa ni kwangu. Au sio shida yangu?
Ila sisi ndo hatujali, sisi tunaitwa mwendo kasi. Au punguzi wake kasi na mtu yoyote yule.
Umeona?
Habari ndio hiyo, vijola vinatakiwa sana. Mama, ulipiga msamba pale kwenye ukuta. Yaani kasema
Wacha kama nakuona.
Yaani wewe mwanamke, mimi nakushangaa sana. Sasa hivi saa ngapi?
12. Umebakia tu kupiga soga hapa na wenzako wale ambao hawana hata maana. Au marafiki zako wenyewe watakusaidia nini kwanza wale? Habari ya mipasuo itakufikisha wapi? Sijui nikwambie mara ngapi mimi mpaka unielewe wewe. Achana nao. Wanakuharibia tu muda wako kama hapo sawa, hamna cha maana mlichoongea sasa hivi unaanza kupika. Usikute wenzako wale hata hawana wanaume wako wapo tu. Magume gume tu yanazunguka zunguka.
Marafiki zangu sio wapuuzi. Kama unasikia njaa nenda hotelini.
Ah, kumbe nimekuelewa mtu wangu. Lakini wewe unashindwa mimi yani hata kunielewa. Si nikwambie mara ngapi? Achana nao wale mpengo hawakufai, uelewi hawako. Mpaka utakuja kunielewa.
Kama umenichoka niambie niondoke kwetu. Umenielewa? Nitupie mizigo yangu hapa afu uone kama sijaondoka nyumbani kwetu.
Sasa mada za kwenda kwenu zimekujaje? Wakati mimi naongea hapa mambo ya marafiki zako kwamba mimi sihitaji kuwaona. Kwa hiyo wewe hapa umechoka kukaa hapa.
Sasa nikwambie, kama umenichoka niambie niondoke kwetu. Sio lazima kaa.
Tatizo lile. Mtu asikie elewi kama nini bwana.
Ila shughuli vipi? Mbona naona kimya mpaka sasa hivi?
Mpaka naona aibu kwanza. Shule yenyewe nasikia maibisho.
Maana yale mapambo vijiola, mimi nilikuwa nasubiria shughuli itakuwa hapa, shughuli itakuwa hapa. Mbona majianka?
Tuachane nayo. Kupe rafiki yangu. Kama unavyonijua mimi. Ukiona nimekuja hapa nina jambo langu. Siendagi sehemu yani bure bure. Nachokufanya wewe ung'ang'ania hapa nini? Si uondoke.
Yaani sijui namna gani ya kutoka hapa. Maana nilikuwa nataka niondoke toka muda mrefu. Yaani sielewi hapa nitatokaje shoga yangu.
Amka pamekucha. Fumbua macho. Kusanya vitu ndani kila kitu. Ondoka kaanzishe maisha yako huko mbele.
Hilo shoga yangu nitalifanya. Sasa mule ndani kuna vitu kibao. Nitavitoje vile vitu jamani shoga yangu?
Ndio maana nakwambia amka, umezidi kulala. Wewe anavyoondoka kwa chagi hela matumizi. Hiyo hiyo ndio unabana, unaweka ganji, mwanamke ganji upo. Umenunua mchele robo inaobaki weka. Inapatikana una kodi guta linakuja linabeba kila kitu hapo.
Hilo shoga yangu, ondoa shaka. Nitafanya hivyo hivyo. Nitamkomesha. Upo? Nitamkomesha.
Huo ndio ujanja unaotakiwa mwanamke mjini. Maana paka mimi nimeongea hivyo, uchungu yani najisikia uchungu. Vitu vyote hivyo na kana mwanaume unambembeleza tu. Wanaume wenyewe hawaeleweki ndugu yangu. Upo. Leo mnacheka kesho mmemnuniana. Mwisho ndo kuja kuondoka hapo utaacha kila kitu afa anakuja kutumia boya boya mwingine. Kusanya vitu nenda kapange geto lako, geto liwe fresh. Mwanaume mwenyewe akiingia mwana haoni hata pa kutemea mate. Mwanamke geto upo. Haya poa, mimi naondoka zangu nishamaliza.
Haya shoga yangu, karibu.
Acha kulala wewe hapa mjini.
Amna sijali shoga yangu, nitafanya hivyo hivyo.
Haya, msalimie Cheusi wako.
Kupe. Mimi ndo naondoka sasa. Kwa hiyo chonde chonde mama. So mimi naondoka hapa, kwa ukageuza hapa ndo sehemu ya kupiga swaga na wenzako. Yaani ukajaza, mkajazana. Sitaki baba.
Hilo tena wala siwezi nikafanyia hivyo.
Kujua wewe anaingilia huko yatokea huko. Mimi sitaki maneno maneno na watu. Ugomvi sitaki.
Hilo tena ndio ondoa shaka.
Kama ndio hivyo mimi naondoka.
Haya, ukienda utanikuta.
Mimi niondoke. Yaani kile nikijiagigisha hapa nikanaaga lakini mwanamke huna hata mapenzi na mume. Kwa niondoke. Wenzako mwanaume akiaga anamwaga unamkumbatia na vitu vingine. Kwa mwanamke gani sijui. Yaani kwa hiyo.
Haya, nimekusikia.
Salama. Tunafanya usafi.
Sawa bwana. Kev. Kev.
Na
Mbona mke wangu hayupo afu na vitu vyote havipo ndani?
yaani hivi ninavyokuambia. Mimi mwenyewe nimejua labda umekuja, labda kuna kitu labda nimesahau. Maana kuhusu mke wako jana amehama, ameleta gari na akadai mmepata nyumba kijijini kwa ndugu yenu.
Kijijini?
Ndio kijijini mnaenda kwa nyumba bure muishi.
Yaani huwezi kuamini Kevin. Njoo uangalie, hamna kitu chochote.
Ha? Hadi pazia. Aise jirani pole.
Yaani hata sijui nafanya nini. Yaani wanawake wengine sijui wapoje rafiki yangu.
Kumbe yule mwanamke ndo mnyama kiasi hichi.
Kwani jana alikuja, aliondoka muda gani?
Yaani kusema kweli jana ameondoka usiku. Maana ni tena nikiwa naenda bafuni, mpangaji yule pale alikuwa yupo. Nilikuwa niko mimi peke yangu.
Yeah. Lakini ngoja.
Jirani.
Kwani
Jirani. Hey. Jirani. Wewe. Nyumba kama. Mwanamke kamfuria mwenzake kila kitu.
hivyo ndio ilivyokuwa.
Pole sana rafiki yangu.
Mimi nishapoa ndugu yangu, yani nipo fresh. Ila mwanangu, sasa mimi uvumilivu umenishinda kwa sababu nimekaa sana, masaa yamezidi kwenda. Acha tu niende zangu mimi nikajua usiku wangu unakuwaje. Kwa sababu wewe mwanangu hapo wewe tayari hapa akirudi huyo bibi hapa nakuaniliwa hapa na gani vipi msosi fresh. Mimi ndio sielewi hapa.
Nahisi atakuwa njiani, najua ndio mida ya kufika hii.
Yaani vipi kidogo. Wewe usiku unajua unakula wapi, unaweza kupata nitafuta wapi hapa? Mambo yangu mwenyewe mengi hapa sasa sielewi. Kuona mtu akufikia kama sasa umeona kununulia vitu huko usiku unaambia mimi
Ngoja nikutoe bwana, mimi siwezi kukaa hapa. Sijui hapa nirudi saa ngapi.
Sasa shida yetu ndefu.
Au nienda kwa hiyo Makasava.
Makataba vipi bwana?
Judy, ulienda wapi? Eh? Mimi nimekuja pale rafiki yangu nataka nikutambulishe kwako lakini sijakukuta. Mlango umefunga, eh? Tumekaa takriban masaa 4 hapa. Lakini wewe hujatokea. Ulienda wapi afu na hujaniaga, eh?
Nilienda saluni.
Kwenda saluni sio tatizo. Tatizo hujaniaga moja hiyo. Alafu mlango umekuta umefungwa. Nimekuja na rafiki yangu hapa nitaka nikutambulishe kwake, lakini tukakuta haupo.
Benja. Nilikwenda kule saluni, sasa wakati wa kurudi nilipotea njia, kwa hiyo njia zingine nilikuwa sizielewi, nilikuwa sizijui.
Sasa ikitokea ndo haya ndo imetokea tu sasa ndo umepotea afu ndo mimi sijakuona. Kesi ya nani? Si kesi yangu tena hiyo.
Samehe basi.
Mimi kama lakini sijapenda tabia yako. Siku nyingine ukitaka kutoka niage kwanza, nijue. Sawa? Haipendezi hivyo bwana.
Lakini sasa kesho niende kwa wazazi wangu nikawaone.
Kwani tatizo lako wewe ni mtu ambaye unachelewesha jambo. Wewe ndio umechelewesha hili jambo. Wewe ungeniambia mapema, mimi ningekuwa nishakuandalia kidogo hata fedha ya nauli, ningekuandalia na vijizawadi vidogo vidogo vya kuwekea wazazi.
Mimi nikawasalimie tu wazazi.
Kama ungeniaga.
Niende kule nyumbani nikaambia wazazi wangu kwa mimi nimepata mchumba, kuja kumtolea barua.
Basi sawa, ina shaka kuhusu hilo. Sawa. Alafu leo nikwambie kitu. Leo hamna kupika. Leo nataka peke yangu.
Sawa.
Yule si. Haya bwana.
Vipi ndugu yangu?
Ah, fresh rafiki yangu niambie.
Bwana. Natoka skuli.
Toka skuli mwanangu nzuri. Sema sasa hivi kidogo mafua mafua nini.
Kuhusu yule bibi vipi?
Nani Judith? Wewe bwana yacha. Siku nimerudi tu pale.